Tunaarifiwa kwamba ule msukosuko ambao unayokumba tena sekta ya afya hapa nchini, hasa baada ya muungano wa madaktari na maafisa wa kliniki kufanya maandamano hii leo, huku wakilalamikia kushindwa kwa serikali kutimiza mkataba wa maelewano ya kurejea kazini. Akizungumza wakati wa maandamano hayo, katibu mkuu wa chama cha madaktari hapa nchini KMPDU Daktari Davji Atellah alitangaza kwamba madaktari wataingia kwenye mgomo kutoka kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa Disemba, yani wiki ijayo, ikiwa masuala yao hayatashughulikiwa. Mwanahabari wa masuala ya afya na sayansi Chebet Birir na maelezo zaidi.
Maandamano ya madaktari yalianzia katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH, kisha kuelekea katika hospitali ya Nairobi kabla ya kukamilika katika makao ya Wizara ya Afya. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Daktari Davji Atellah, maandamano hayo yalilenga kulazimisha serikali kutekeleza makubaliano ya pamoja kwenye mikataba ya maelewano ya mwaka wa 2017 na 2021 yaliyofanywa kati ya muungano huo na serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti.
On Monday next week, we will be here in big numbers because there will be no doctor working in any hospital in the country.
Wawakilishi hao wa KMPDU pia walijaribu kuwasilisha waraka wao kwa usimamizi wa hospitali ya Nairobi kuhusu wasiwasi dhidi ya usimamizi duni wa bodi ya hospitali hiyo.
We have a demand to have a recognition agreement and a CBA within the next 48 hours. That's one side. If we don't get that, they will go close the hospital as we demand the board to resign.
Wakati huo huo, muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUKO pia walifanya maandamano dhidi ya madai ya ufisadi na ubaguzi unaofanywa na mamlaka mpya ya afya ya jamii nchini SHA. Muungano huo unadai mamlaka hiyo imewatenga maafisa wa kliniki katika utoaji wa huduma za afya.
Wamekataa kuweka zile ambazo ni hospitali ambazo sisi tumeown, wamezikataza kupewa contract licha ya kwamba zilikuwa na contract katika ile NHF ambayo iliyopita.
Maafisa wa kliniki walianza maandamano yao katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Afya House, na baadaye kuelekea katika ofisi za SHA.
When you haphazardly decide kwamba hawa hawatafanya kazi, watapitia kwa mtu mwingine kinyume na sheria. Tunasema sababu yako ni kwa ajili ya kujibinafsisha na kuendelesha wizi wa mali ya umma kinyume na sheria.
Muungano huo ambao una zaidi ya wanachama 30,000 ulionya wiki jana Ijumaa kwamba uko tayari kwa mgomo wa kitaifa baada ya wiki mbili ikiwa matakwa yao hayatatekelezwa. Chebet Birir, KTN.
Na huku